بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1442, katika darsa ya risala Al-I'tiqad al-Wajib nahwa as-Sahaba لفضيلة الشيخ فلاح ابن إسماعيل موندكار رحمه الله تعالى. Tuendelea na muqaddima wa kitabu ifikia قول المؤلف رحمه الله تعالى قال: وكذلك يرى الناظر في تراث الأمة شدة عناية أسلافنا من أهل العلم والفضائل والإيمان والإحسان بأولئك الرجال الأفذاذ رضي الله عنهم، فأفردوهم بالتصنيف وذكر فضائلهم وطبقاتهم ومروياتهم ومسانيدهم. كذلك sema mwenye kutizama ataona katika turathi ya huu umma namna salafu salih katika wanaovyuoni na fadhila watu wa iman na wema walivyo na inaya na kulitilia mkazo suala linalofungamana na masahaba hao wanaume ambao hakuna mfano wao, wakaandika vitabu hasa kwa ajili ya kuzungumzia fadhila za masahaba na matabaka yao na kile walichokipokelea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masanid kama Musnad al-Imam Ahmad. Na mmoja katika walimu wa Jamia al-Islamia, nafikiri alifariki mwaka jana au mwaka juzi, msahau jina, ana kitabu katika 12 mujallad 12, kiita Fadail as-Sahaba, azungumzia fadail as-sahaba peke yake katika mujallad 12. Na kitabu kipo, jina nimenitoka, mmoja katika walimu wa Jamia Islamia alifariki karibuni rahmatullahi alayhi. Na kitabu kiko maktaba katika mujallad 12, azungumzia fadail as-sahaba peke yake, ataja masahaba na fadhila zao. Kwa akaandika vitabu vinavyozungumzia fadail as-sahaba na matabaka ya masahaba na yale waliopokelea masahaba, مثل البخاري والبغوي وابن سعد وأبي حاتم الطبراني وابن منده وأبي نعيم وابن عبد البر وابن الأثير والذهبي وابن حجر رحمهم الله أجمعين. Wote hao wameandika katika yale yanayofungamana na fadhila za masahaba na mapokezi ya masahaba na mengineyo. وما ذلك إلا إيمانا منهم بفضل صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهميتهم في دين الله تعالى من حيث إصابة الحق فيه والنجاة عند الله عز وجل. Na hili hawakulifanya wanaovyuoni isipokuwa kwa kuamini mwanzo fadhila za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na umuhimu wao katika hii dini. Ukitizama upande wa wao kuipata haki na kuokoka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kuwa masahaba ni muhimu sana katika hii dini, mpaka wakawekea vitabu kuandika juu ya fadhila zao.
من هذا المنطلق أحببت أن أسهم في هذا الأمر العظيم أداء للحق الواجب وإظهارا للحق ونصرة لأولئك الأعلام. Na hapa mwandishi rahimahullah aeleza sababu yeye kuandika kitabu hiki, yani kujengea hayo aliyotangulia kuyataja huko nyuma katika utangulizi huu. Asema nikapendelea na mimi niweke mchango wangu katika hili jambo adhimu ili kutekeleza haki ambayo ni wajibu juu yetu, juu ya masahaba, na kudhihirisha haki na kuwanusuru hao watukufu. ومشاركة في الذب عن دين الله تعالى وحملته ونقلته. Kadhalika na mimi nishirikiane katika kuitetea dini ya Allah na wale wanaobeba hii dini na kuinukulu kwa wengine, wadifaa anhum, kuwatetea, tahqiqan liqaulihi ta'ala, ili kuhakiki kauli ya Allah inayosema inna Allaha yudafi'u 'anil ladhina amanu, hakika Allah ni mwenye kuwatetea na kuwahami wale walioamini. Rajian an yaj'alani Allah ta'ala mimman yalhaqu bi ulaika ar-rakb wa yaqtadi bihim wa yaktafi atharahum, nikitarajia Allah kunijalia mimi ni katika wale wenye kufuata bogi la masahaba, msafara wa masahaba, na kuwaiga na kufuata nyayo zao. Wayasduqu fi hubbihim wa ta'dhimihim wal iqtida'i bihim, na kuwa mkweli katika kuwapenda na kuwatukuza na kuwaiga masahaba. Wa tahqiqi mithliyatihim fi dini Allah ta'ala, na kuhakiki kule kujifananisha kwangu na masahaba wa Mtume sallam. Sailan alhaq tabaraka wa ta'ala an yaktubani 'indahu min at-tabi'in lahum bi ihsan وصدق وإتقان، إنه تبارك وتعالى ولي ذلك والقادر عليه، آمين. ثم أسأله تبارك وتعالى أن يجعلني من الذين يردون على أهل الزيغ والضلال. Muomba Allah تبارك وتعالى anijalie mimi ni katika wale wenye kuwarudi wapotofu, ni watu wa upotofu na upotofu. Ani ulaika alaqzam. Qazam ni mtu Kiingereza huita dwarf, kijitu kifupi hivi. Maana kuna watu wale yeye mwenyewe ni mfupi hivi hata kushindana na watu warefu. Ndio mfano wa ahlul bid'ah wakiwatukana masahaba. Ni kama nzi ataka kulikomoa jabali, asaukaa pale kwenye jabali we, kisha pia ataka kuondoka iwaaga, wajua mimi naruka, kaa tayari. Ndio pale jabali usema hata sikukuhisi ukitua, wacha we kuondoka, ulipotua mimi sikukuhisi, hata sijui kama ulikuwepo. Aqzam, watu ambao katika dini duni thamani. Alladhina kanu wama zalu yatatawaluna ala afdali khalqi Allah ta'ala ba'da al-anbiya'i war-rusul, na ndimi zao chafu dhidi ya watu ambao ni wabora baada ya mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. ويوجهون سهام حقدهم وكفرهم لهذا الدين من خلال هذا الباب، أعني الطعن في صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم وسبهم. Kawa waelekeza mishale yao ya chuki na kufur juu ya hii dini kwa kupitia mlango wa kuwazungumza vibaya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa radhiyallahu anhum na kuwatusi. Waqad jadhabu ila batilihim fi'atan min ahli alislam, kuna makundi katika watu wa Uislamu ambao wamevutiwa na mambo waliokuwa nao. Kisha hapa chini akasema ذهب جمهور أهل العلم إلى تكفير من سب وكفر صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wengi katika wanaoviona wamekwenda kuwakufurisha wanaowatusi na kuwakufurisha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha huwa alhaqu alladhi la miryata fihi, na hii ndio haki, kuwa anayewatusi masahaba umuman na kuwakufurisha masahaba huyu ni kafir, si muislamu.
فإن تكفير من شهد له الله تعالى ورسوله صلى الله عليه وسلم بالإيمان والجنة والرضا عنه يعد من تكذيب الله تعالى ورسوله صلى الله عليه وسلم، ومن كذب الله تعالى ورسوله صلى الله عليه وسلم فقد كفر. Asema kwani kuwakufurisha wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wameshuhudia kuwa ni watu wa iman na ni watu wa peponi na ni watu walioridhiwa na Allah, kisha wewe ukasema kafiri, maana yake wamkadhibisha Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Na mwenye kumkadhibisha Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, basi huyo atakuwa amekufuru, si muislamu. قال وها هم يطعنون في الصحابة الكرام والأئمة الأعلام طعونا عظيمة تحز والله في نفوس أهل الإيمان وتذوب لها قلوبهم كمدا وحزنا. Hao watia dosari masahaba wa Mtume sallallahu na maimamu wakubwa katika hii dini, kuwatia dosari ambako huwahuzunisha nafsi za wale walio na imani, nyoyo zao hudeuka. Watu wa Malindi wasema hivi, huyayuka kwa huzuni kwa yale wanaoyafanya na kuyasema hawa. وتثور فيها الآلام والشجون وتزداد حسرتهم ويتولون وأعينهم تفيض من الدمع ألا يجدوا ما يقمعون به تلك الأصوات الفاجرة الصادرة من تلك الحناجر النتنة والأقلام المارقة، اللهم إلا بالرد على أولئك الأقزام والكتابة فيهم. وكشف زيفهم وباطلهم والدعاء عليهم حتى يقضي الله أمرا كان مفعولا. Sema kwa huzuni wa kutokuwa na chochote cha kuweza kuwatetea nacho masahaba kwa kuwakandamiza watu hawa na sauti hizi ovu zinazotoka katika koo zinazonuka za hawa na watusi masahaba, isipokuwa kwa kuwarudi, bimaana kwa kuandika na kuzungumza na kuweka wazi ufeki wao na batili yao na kuwaapiza mpaka atakapopitisha Allah subhanahu wa ta'ala amri yake ambayo lazima itapita na kufanyika. Hadha ma aradtuhu difa'an عن الصحابة الكرام رضي الله عنهم أداء للحق وتقربا إلى الله تعالى، لأن هذا دين وإيمان وإحسان. Makusudio ni kuwatetea masahaba na kuwatekelezea haki yao na kujikaribisha na Allah, kwa sababu kuwapenda masahaba ni dini na ni iman na ni ihsan. ثم نصحا للأمة وتبصيرا لشبابها من أن يخدعوا بشعارات أهل الإلحاد والضلال الذين يطعنون بسادات الأمة ويصرخون بسبهم وانتقاصهم ليلا ونهارا بل وتكفيرهم. Sema kadhalika kuwajuza vijana katika huu umma wasije wakadanganyika na wito wa watu waovu kama hao potofu wanaowatia dosari masahaba, utukufu wa huu umma, na kupiga kelele za kuwatusi usiku na mchana, bali na kuwakufurisha. Lazima wafahamu wako katika Uislamu ambao hawajui kuwa mashia ni maadui wa Uislamu wako. Nakumbuka kuna wakati hapa hapa msikitini tuliwahi kuweka silsila, tukawa tuwazungumza mashia na itikadi zao katika vitabu vyao. Alikuwepo bwana mmoja humu, ikawa kila tukimaliza darasa huwachukua wale wazee awamu akaweka nje pale, yule bwana vipi, mashia Waislamu tu, ndugu zetu wale. Kuna audio nilizungumza nakumbuka dakika 20, je, mashia ndugu zetu, kwa maneno yao. Yule bwana akakimbia hapa. Ni wao wenyewe wamezungumza hivyo, si mimi wala si wewe. Wacha kuwa ndugu zetu, wasema sisi hatumtambui yule Mungu ambaye mtume wake ni Muhammad, ambaye khalifa wake wa kwanza ni Abu Bakar. Mungu huyo sisi hatumkubali. Si wafahamu.
Yani wao wana Mungu mwingine si Allah subhanahu wa ta'ala. Sijui yupi, lakini wajua wao. Lakini wasema wazi wazi, sisi hatumtambui wala mtume yule ambaye khalifa wake ni Abu Bakar, sisi hatumtaki. Ikiwa Mtume Muhammad sallam khalifa wake ni Abu Bakar, basi sisi pia hatumtambui. Sasa hawa lini watakuja kuwa ndugu zako? Hawakutaki wewe. Lakini wengi katika Uislamu wamedanganyika na kuteleza. Hata kama yeye si mshia, lakini wameweza baadhi yao kuweza kuwakinaisha wakubali kuwa mashia ndugu zao. Ndugu bana, sisi tuacheni basi tofauti hizi. Kwa wanazungumza hivi kwa sababu ya kutoelewa na kutojua itikadi za mashia nini, hawajui. Huyo anayesema umoja umoja, lau kama mtu barabarani atamtukania mamake mbele za watu, atatupa ngumi huyo, hakubali. Lakini asahau kuwa hawa mashia watutukania sisi mama zetu kwa nasi ya Qur'an, wa azwajuhu ummahatuhum. Wakamtusi Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha, Hafsa radhiyallahu anha, wakawatusi ambao ni mama zetu sisi kuliko mama zetu waliotuzaa, sababu hawa ni mama zetu kwa nasi ya nini? Ya kitabu cha Allah. Wana tanaqud. Lau kama angetukaniwa mama yake alimzaa hawezi kukubali. Sasa wengine ni kwa kutojua na wengine ni kujifanya hawajui. Na hili mara nyingi utaliona kwa watu wa tariqa makhurafi, si wote. Wako katika wao ambao wapiga vita mashia, na ile hauwezi kukataa, tuwe na insafu. Wako katika wao ambao hawakubali kabisa kitu chaitwa mshia, bali wasimama na kufanya mihadhara dhidi ya mashia. Hawa wajamaa makhurafi. Na kuna wengine ndio punda wao, yani mshia hawezi kuvuka mpaka apande juu ya khurafi. Kuna makhurafi wengine ni punda wa mashia, wao ndio waliowabeba wakawafikisha katika mujtamaa. Hawa pia wako. Sasa kupitia kwa hawa wengi katika awamu wakadanganyika. Hadha waqad samaitu hadha albahth الاعتقاد الواجب نحو الصحابة رضي الله عنهم، وضمنته بعده أو بعد هذه المقدمة kisha kataja yale yaliyomo ndani yake. وختمت بذلك بذكر أقوالهم وأقوال أئمتهم المعتبرين في مذاهب الآخر كلامي رحمه الله. إن شاء الله تعالى tukija katika kikao kitakachokuja moja kwa moja tutaanza na as-sahaba radhiyallahu anhum fil kitabi was sunna, masahaba kama walivyozungumzwa katika kitabu cha Allah na katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah asema nini kuhusu masahaba na mtume wake sallallahu alayhi wasallam asema nini kuhusu masahaba wake? Insha Allah taala hayo ndio tutakuja kuzungumzia katika au kuanzia kikao kitakachokuja biidhnillah. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.